Nitaikabidhi hii Jumatatu. Kwa hiyo katibu mtendaji, mkurugenzi wa utamaduni utapeleka milioni 7 kwa Rita kwa kazi nzuri ambayo anaifanya kama mchango wetu jamani. Kwa hiyo tutatoa mafunzo kwa vijana ambao wamefanya vizuri, vijana 7. Alafu lingine, washindi wote tutatoa fursa pia ya kushiriki katika majukwaa yetu, katika matamasha ambayo tunaandaa wizara. Mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu ambao wameingia kwenye top 3. Tutahakikisha matamasha yetu ambayo wizara inaandaa, Serengeti Festival, Bagamoyo Festival, waje washiriki wa Tanzania wawaone nchi nzima. Kwa hiyo hili tumetoa kama ambavyo tumefanya kwa mwaka jana na mwaka huu pia tutafanya. Jambo lingine, washindi wote, mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tatu, sisi wizara tutawasajili bure pale BASATA, watapata usajili bure pale BASATA, lakini pia tutawapatia vyeti vya utambulisho. Tutawatambua kwa kuwapatia vyeti. Tutawatambua kwa kuwapatia vyeti. Nimalizie tu kwa kusema kwamba tunakuunga mkono Madam Rita kwa kazi kubwa hii na kazi nzuri ambayo unaifanya. Jukumu hili tulipaswa tufanye sisi serikali, lakini wewe umeamua kulibeba. Kwa hiyo ninawaagiza mkurugenzi wa utamaduni, BSS wanafanya kazi nzuri. Hebu tuangalie katika mipango yetu. Tulijiwekea mipango ya kwenda mtaa kwa mtaa. Ile bajeti mlioitenga sasa mshirikisheni na yeye, ili mnapokwenda mtaa kwa mtaa mtumieni yeye. Ikiwezekana tufanye mashirikiano, tusaini naye MOU ya mashirikiano baina ya sisi serikali pamoja na Madam Rita kupitia BSS, ili akatusaidie, kwa sababu yeye ni mzoefu zaidi kwenye engo hii. Vinginevyo tunakushukuru sana na niko tayari kuendelea na hatua ya pili. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Na sasa nadhani ndio tumefika kwenye ule muda rasmi kwa ajili ya kumtambua mshindi wa Bongo Star Search Season 13 All Stars. Na hivi basi nawaomba washiriki watatu waliobaki, yani top 3 kwenye stage hivi sasa. Naomba pia bahasha zifike. Tutaanza kumtaja mshindi wa tatu. Baada ya hapo tutamtaja mshindi wa kwanza. Sio mshindi wa kwanza tu anayeshinda usiku wa leo. Mshindi wa kwanza anapata milioni 20 za Kitanzania pamoja na ahadi nyingi ambazo mheshimiwa amezitoa hapa, elimu na vitu kama hivyo. Mshindi wa pili anapata milioni 3 za Kitanzania na sio kuondoka mikono mitupu. Na mshindi wa tatu anapata milioni 1 ya Kitanzania. Naomba tafadhali washiriki top 3 ya Bongo Star Search All Stars, please, kwenye stage, Patrick Alsina, Leonard Sunday na Asagwile. Naomba bahasha ya mshindi wa tatu ikabidhiwe kwa Madam Rita tafadhali. Okay. Sasa ni muda wa kumtambua mshindi wa tatu. Hii ni Bongo Star Search All Stars ya kwanza ya aina yake. Washiriki wamepata nafasi ya kurekodi nyimbo kwenye hii na pia kutengeneza videos na kufanya mengi makubwa. Sasa tunamtambua mshindi wa tatu.
Okay, season 13 Bongo Star Search All Stars. Washindi wote hawa ni washindi. Mshindi wa tatu mwaka huu 2013 ni Patrick Asina.
Naomba zawadi ya Patrick Alsina, hundi ya milioni 1 tafadhali kwa Patrick Alsina kwenye stage. Okay, all right. Patrick, na mpa hundi utapewa kule utakapofika. Asante sana.
Na sasa tumebaki na washiriki wawili. Mmoja kati yao ndio mshindi wa Bongo Star Search All Stars. Haijawahi kutokea kama hii. Tuko tayari kumfahamu mshindi? Alright. Naomba bahasha ya mshindi namba 1 ipelekwe kwa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa atusaidie leo kumtambua mshindi wa Bongo Star Search All Stars. It's been a long time coming. Naomba chungulia tu ili usitumwagie siri zote. Chungulia tu mheshimiwa, soma tu mwenyewe alafu utatutajia. Tuko tayari kumfahamu mshindi? Nadhani mshindi ni nani? Siwezi kusikia. Mheshimiwa.
Na niwapongeze washindi Asagwile Mwasongwe.
Ladies and gentlemen, the winner of Bongo Star Search All Stars is Asagwile Mwasongwe from Ethiopia. Kutoka Dar es Salaam. Congratulations, Asagwile. Once again, mabibi na mabwana, mshindi wa Bongo Star Search All Stars ni Asagwile Mwasongwe. Okay. Leonard Sunday ameibuka mshindi wa pili wa Bongo Star Search All Stars, Asagwile akiwa mshindi wa kwanza. Nafahamu waziri angependa kusema jambo lolote kwanza. Hebu tufanye hivyo.
Nawapongeza sana kwa ushindi, lakini pamoja na kwamba amepata ushindi, amepata zawadi, mimi binafsi Bwana Leonard nitampa zawadi, pamoja na kwamba Leonard yuko wapi?
Leonard, please rudi kwenye stage. Leonard, tafadhali kwenye stage. Naomba makofi kwa Leonard Sunday, mshindi wa pili wa Bongo Star Search All Stars. Makofi kwake tafadhali.
Tunawapongeza wote hawa, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kwa mshindi wa pili huyu nitamkabidhi kwa Mrisho Mpoto. Yuko wapi Mrisho? Nitamkabidhi kwa Mrisho Mpoto ili na yeye aende studio, pamoja na kwamba ninyi mtatoa fedha ya kupeleka studio, mimi nitampeleka huyu kijana studio akarekodi audio, akarekodi na video, lakini pia atakuwa sehemu, yeye na mwenzake kuwa sehemu ya vijana ambao watakwenda kutengeneza nyimbo kwa ajili ya zile beats zetu za mdundo wa taifa. Hawa vijana wawili. Kwa hiyo tunawapongeza sana.
Thank you. Leonard Sunday amejishindia kiasi cha shilingi milioni 3, lakini pia record deal kutoka kwa Mheshimiwa Waziri ya kurekodi nyimbo, video na pia kuwa kwenye wimbo wa pamoja. Asagwile, naomba tumkabidhi mshindi wetu wa kwanza hundi ya milioni 20. Ladies and gentlemen, Judges,